Kuna wengine wanasema men nowadays wameanza kulose it, si kama wazee kitambo. Ulikuwa unapata wazee kitambo, kama wife kazi yake atabaki tu hapo home, mambo na kumanage business na kila kitu ilikuwa kazi ya mzae. Mzee ndiye alikuwa na manage kila kitu, but ukiangalia siku hizi imekuwa corrupt in that hata leo mimi niko ofisi, bibi yangu unapata amekuja hapo, demu yangu amekuja ofisi penye mimi nafanya kazi professional.
Sasa umejua pia
Tuseme mimi nafanya kazi mahali kama wapi, niko kwa ofisi tu, napata bibi pia amekuja hapo ametembea tembea hapo nini nani.
This girl, she grew up seeing her mom akileta the house managers, wanafua, wanapika. So yeye anakuwa, she grows akijua in this our society, like, women are not supposed to cook for their husbands, hafai kufulia their husbands, kuangalia watoto hawafai kuangalia, wanafaa kuemploy other people from outside ndio take care of hao watoto wao. Unaona place hizi vitu zina originate from the movies we watch, alafu zinakuja kuaffect wale watoto wenye tuko nao, unaona?
Kabisa. Umejua conflict inaanzia wapi? Inaanzia design yenye tunasemanga ati nani, women and men role yao ni gani kwa relationship? Hapo ndio sasa conflict inaanza. Role yako ni gani kwa relationship yako na dem? Na dem yeye role yake ni gani? Na kama you guys are married, kila mtu anafaa play role gani?
If 2020
Yeah. If 2020?
If 2020 you are watching Maria, actually umzae kuna actually, Baba Louie.
Yes, nimeona huyu Ausa.
Baba Louie na Mama Louie, the Hausa family ilikuwa successful family,
Aha. Na kwanza.
Yeah.
ilikuwa biashara, lakini ukiangalia pale kuna design fulani huyu mzae alikuwa amekaliwa, unaona? Kuna design fulani huu mzae alikuwa amekaliwa juu huu madhe ndiye alikuwa anabonga kila kitu kwa hiyo nyumba, unaona?
Nimeona hata for those who have watched Maria, niliona sometimes yeye ndiye alikuwa na make decision kama kufire.
Aha.
Hey, let's fire this one.
You are fired. Did you
I'll fire
Let's find.
watch it?
you.
Yeah?
Did you watch Maria?
Yeah, niliangalia.
Ilikuwanga ile
And by the way,
Manze, Gen Z yeyote mwenye kuwatch Maria 2020, manze, si Gen Z.
hiyo si ilikuwanga ile era ya corona, ile time ya corona.
Eh, si ndio?
and by the way, hizi these films are the reflection of the society. Kila kitu kenye hii film zinatuonesha, those things happen.
Yeah. Ni reflection.
It's a reflection of the society.
Hizo kila kitu.
Whatever thing that is happening there, ndio media inatuonyesha, unaona?
Ah, nimecheki mingi.
Exactly.
So umejua tumesema hapa, for number one, kama we ni kijana unafaa uone relationship yako ya dem inafika wapi.
Uh-huh. Uh-huh. Eh.
Because if you don't do so, reputation yako itaenda, si ndio? Na tumesema hapa kuna vitu zingine unafaa uzicheki vizuri tena sana.
Uh-huh.
Yeah, kuna limit unafaa ufike, si ndio? Alafu pia tumesema mambo na dem na business, relationship na relationship yako na dem, relationship yako
Eh. Ah, biashara manze na mapenzi. Ah, avoid, avoid manze.
Those are two different things.
na dem ishe kwa nyumba,
Hizo ni vitu mbili tofauti, eh.
Ishie kwa nyumba.
ishe kwa nyumba.
Exactly.
Mkienda nje pale kwa business, ikuwe business.
Eh. Ikuwe ni biashara, kama ni biashara ikuwe ni biashara.
Mi naona
Kama ni biashara, ikuwe ni biashara.
Eh.
Mkirudi kwa nyumba sasa, mrudiane kwa ile maneno yenu.
Exactly.
Mi naona like kuna wengine wanasema men nowadays wameanza kulose it, si kama wazee kitambo. Ulikuwa unapata wazee kitambo, kama wife kazi yake atabaki tu hapo home, mambo na kumanage business na kila kitu ilikuwa kazi ya mzae.
Yeah.
Mzee ndiye alikuwa na manage kila kitu, but ukiangalia siku hizi imekuwa corrupt in that hata leo mimi niko ofisi, bibi yangu unapata amekuja hapo, demu yangu amekuja ofisi penye mimi nafanya kazi professional.
Yeah. Sasa umejua pia
Tuseme mimi nafanya kazi mahali kama wapi, niko kwa ofisi tu, napata bibi pia amekuja hapo ametembea tembea hapo nini
si wamesema equal opportunities jo. Si unajua sasa hii government imesema equal opportunities kama
iko.
Nishakwambia gender balance, hakuna time itaikuwa balanced hivyo venye wanasema.
Hapana.
There is no day. I can give you a good example. Hapa shule, do your own research. Anza kuangalia the administration. Unaona hiyo tu admin venye iko.
Yeah.
Ende uangalie the percentage ya the female officials and the male officials, unaona?
And the male. Yeah. Yeah.
Alafu the response utakuja kutupatia kwenye show. That's a good assignment.
That's yeah.
So make sure ukirudi hapo hivyo make sure umecheck kitu kaa hiyo. Gender balance haitaikuwa mzee.
Ah.
Lakini hiyo point yako ya hiyo Edu.
Yeah.
Edu amesema ya kwamba siku hizi men are losing it, si ndio?
Men are losing it, manze.
But unaona responsibility za wanaume ya kitambo na siku hizi almost even siku hizi hata wanawake wanafanya responsibility za wanaume, si ndio? Lakini tunafaa tucheki Ren ilianza kutugonga On men.
Eh, we need to trace back,
Unaona?
When
manze, manze, tuliangukia wapi?
Yeah, tunafaa kutrace back. Tuliangukia wapi, unacheki?
Unaona?
Because right now women are accessing almost everything that you guys are accessing. Education, si wana access education kaa nyinyi. Ma offices wako sahi kama nyinyi mko, si ndio?
Wako.
Na unapata ya kwamba this type of a lady, pia government sahi pia kila mtu ako na right yake. Kila mtu ako na freedom of speech. Kama unafanya dem yako unaambia leo usitoke hapa kwa nyumba, kaa hapa kwa nyumba. Ako na right ya kutoka kwa nyumba, si ndio?
Constitution huko inamwallow, ako na right ya kutoka.
Exactly.
Ako na right ya kutoka kwa nyumba aende atembee, si ndio?
Mhm. Aha.
So umejua hizi ndio vitu zenye women right now are empowered. You understand?
Mhm.
They can do whatever they want.
Exactly.
They can do whatever and you cannot stop the men.
But the perspective kenye mimi nilikuwa nasema on this thing ni ile ya at least ile wakati unasema a man, ukiita mtu mwanaume, ukiingia kwa nyumba that unajua kuna, sijui nitaita aje, kuna ile ukisikia tu mwanaume ni mwanaume, that nini hiyo control, full control ile wanaume walikuwa nayo, yani ile boldness in that wewe ndio kila kitu, yani voice yako bado iko Iko top.
Yeah, iko top.
Ukifika pale kwa nyumba, in as much as tuko na love, tunaweza interact, tufanye nini nini, naweza kuja kukusaidia vitu zako pale hivyo, lakini unaangalia siku hizi even the lady can command you, anakwambia leo wewe ndio unapika, ni lazima upike, enda oshe vyombo ama mimi sipiki. Unapata amekwambia hapo mimi sitaki kupika
And I don't
Uh-huh.
and all that decision.
think if it actually it can work to all of us.
What?
Eh, wengine, some of us, bro, we are rude.
You know, oh, unajua hiyo kenye Edu amesema.
But hiyo point yake iko right.
Hii I think to most of guys inafanyika, but 80%, ndio?
80%, acha kusema to most, 80% of guys like wanafanyiwa hizi vitu in real life.
Siku hizi
Unaona?
Yeah.
in as much unajua watu sasa watu ilikuwa at first ilikuja ni kama as a sign of love, yani ile kubambika tu hapo, Jeff ameenda amesaidia wife hapo, for example, amemsaidia kumwoshoshea hapo, but
Hadi namfulia manze. Namfulia.
Sikiza vile nani anasema inaanzanga aje?
si ndio?
Eh, manze.
Inaanza hii kitu inaanza kama love, by the way.
Ati babe, imagine nimekaa kama nimeweka nails siwezi fua, imagine.
Ki nimeke aki babe, unaweza nioshea,
Sasa si utanifulia. Unafanya hivyo juu unampenda.
Unaweza unampenda sasa,
You forgetting that hii kitu itakuwa trend, itakuwa ni kitu yenyewe.
si ndio? By the hiyo kitu nimeona
Babe, si ile day nilikuja, si ulifua, mbona nikufulie leo?
Yani
Yeah.
Imagine siwezi kufulia.
itaanzanga hivyo, leo anakwambia "Babe, unaweza nipikia," ama wewe mwenyewe umeamua tu let me cook for you, akupikia.
Eh.
Kesho anakwambia unaweza nisaidia ama yeye kukutuma ama nioshe nini nini nini.
Yeah.
So at first kwa wewe ulikuwa hii kitu ni love, it is love, it's a sign of love, but inafika mahali anazoea mpaka anaona kabisa this hii ni kitu ni ya mass, wewe nayo pia unaweza ukafanya.
Yeah.
Sasa inafika mahali ume lose kabisa ile power kenye ulikuwanga nayo. Si before ilikuwa ndio unaweza kumsaidia, but ikifika mahali unaambia hapana, no, you do it, na anakusikiza.
Nowadays imekuwa in reverse manze.
But inafika mahali ile like just sasa mpaka una power ile ya kusema unaweza kataa sasa.
Unaweza, yeah.
Ati leo amekuja amekwambia tena hivyo, sasa una ile power ya kumwambia hapana, leo iwezi, leo fanya tu, leo si uko in good thing. So ikifika mahali hapo but wewe unaweza ukamwambia ati "Ah, leo sitaki, leo sifanyi, I'm not, niko na majob job hapa."
Well,
Ikifika mahali penye ukitaka kumwambia hivyo anakwambia zi hakuna hivi, yani anaanza ku raise, anasema ni kama ni amasi wewe uende ukafanya juu you have lose, ume lose kabisa.
aha.
Kabisa manze.
Umeenda kabisa and I think
Hii kitu inafaa ibaki like hiyo tu neutral hapo, in that leo akiweza kuja kuambia uko na right kama mwanaume, ukiweza mwambia leo si feel, ibaki ni hivyo na ajue aende akafanya, lakini wakati huo unamwambia ati leo iwezi na anakwambia no, no, no.
yeah. I think kusaidiana si mbaya, but ina depend inafaa ifike limit gani.
Yes.
Inafaa ifike, si ndio? Kuna kiwango inafaa ifike ati this and thing, this I cannot do them
Kusaidiana but
Yeah.
depending on the situation I am right now and what I'm doing right now, si ndio? For example, on my own perspective, kama nyinyi wote mnafanya kazi, si ndio?
Eh.
Na mmetokea pale ofisini mnakaa, si ndio?
Eh, tuseme mmetoka late hivyo 8 hours.
Yeah, hata for example, acha niseme nimekuja mapema, though I can cook or I can do that, but at some point as men we don't always feel to do those kind of jobs. So unaona?
Exactly.
Yeah.
So there's something that should be done. Unaelewa? Kama hiyo ni department ya dem, amejua anafaa apike, afanye hivi because as men ni Hollywood imetudanganya ati tunaweza pika.
Eh, manze vitu
Si ni Hollywood ndio imetudanganya ati tunaweza fanya hizo vitu. By the way, hizo vitu tumeziwatch kwa nini? Kwa hizo ma series. Ndio tunaona ati kupika na kufua manguo, those ones are a sign of being
Unaona wazungu wakifanya.
it's like you're trying to be romantic.
romantic. Si ndio? But in real life, men are not comfortable with such kind of things. To be honest, we are not so comfortable with them.
We are not comfortable.
So mi nasema hivi, Kama nyinyi ni watu wawili mmetoka pale kazini mnakuja home late, si ndio? Though mwanaume anaweza pika si mbaya, lakini there are such kind of responsibility kama una feel we dem we unafaa uzifanye na mwanaume ana feel si comfortable nayo, you should work on it in a way that haitaleta shida. For example, dem anaweza order hata maid apike, unaona inaweza kuwa fit. Yeah, aenda alete, though tunakuwa na shida kama wanaume wameleta maid, lakini dem pia anaweza tu leta maid apike ili yeah, ikuwe ile design yenye haitakuwa na conflict,
Kitu kama Umeletea hapo, umeletea hapo pool maid na ako fit ako na assets.
Buda.
haitakuwa na conflict, unaelewa?
Yani in short,
Na kama hawezi hata manage the nini maid, si ndio? Anafaa kuwa na ile system manze, amepika asubuhi, ameweka chakula pale kwa nini, kwa fridge yake man, iko warm pale, mnaweza rudi jioni mkule, unaelewa?
Jeff, Jeff, let me tell you something. That is the worst mistake that I'll never attempt in my life.
Gani?
Hadi siku nitakufa. Having a maid. That is the worst.
Wewe umeleta ama niende ameleta?
Si ni nyumba yangu ama ni nyumba yake?
Or
Ni nyumba yangu. I have the power. I have the authority.
Nyumba ni yenu.
Si nyumba yetu. Nyumba ni yangu.
Nyumba si
Nyumba ni yenu.
Nyumba ni yangu.
mkishakaa pamoja inakuanga
Eh,
Zi, lakini si ulikuja kwangu.
nyumba yenu bana.
So,
mumeshakuwa watu moja bwana.
Aki akifloki jamani, nimesema nyumba.
nyumba, acha nikwambie, having a maid, having a maid kwa nyumba.
Decision hapo mna make wote eh.
Number one, that's a sign of breakup. Tutaachana cause nitapenda yule maid kukushinda.
Why?
Ah, mbona upende maid?
Why must you love maid? Si lazima ukuwe na why lazima ukuwe na boundaries jo.
Maid, maid, mbona nilioa?
Ehe.
Maid anifulie, maid anipikie, maid aoshe watoto wangu awapeleke shule, maid
Ehe. Ehe.
anipigie ati kuna ka emergency, actually pesa ulinitumia nafai kubuy nayo supper, haiwezi tosha, hebu nitumie ingine.
Ehe.
Unajua now the maid ana perform roles za your wife. Instead nikuwe na maid, naweza kuwa na house help. Yule mtu mwenyewe anakuja kwangu morning juu tunaenda job wote, si ndio?
Kabisa.
Around 7 ashafika. Cause actually asubuhi amke bana, asubuhi amke anipikie chai nikunywe.
Yeah.
Oh, maid is ama wife.
Anitoke. Bibi yangu amke anipigie chai nikunywe ki breakfast, unaona?
This is interesting.
Yeah.
And then ikifika sasa masaa za kutoka kwenda job, house help akuje afanye hizo kazi moja moja, one two one two, but si ati nakuwa na maid.
Mhm.
Hey,
Lakini
Kazi ziko hapo.
hapana.
unajua nini Floki?
Labda kama like we are professionals, like ile kazi yenye tuko, maybe I'm working in a media
Iko professional.
Naona
house, unaona, and the lady maybe she's a doctor.
this is interesting.
Akifloki.
Bro, siwezi kuwa na maid kwa nyumba.
Akifloki.
Naona unacheki.
That's the worst, bro. That's the worst.
Umesema ukiwa na maid kwa nyumba hiyo relationship
Unacheki.
Italeta shida because actually kwanza the first thing inaletanga madharau, unaona?
imeisha. Mhm.
Ukiangalia venye like tuseme
Tuite tu house help, tusiseme ya maid ni somehow
Maid ina sound vibaya.
leave alone
ina sound vibaya.
Tuseme house help.
hata kusound vibaya, kuna tofauti ya maid na house help.
Hapana.
Hebu tofautisha.
Tofauti, unaona
Maybe kuna tofauti kati ya.
Ah, wacha nikwambie initially
mimi
Ehe.
hapo kitambo kitambo, kwa sababu hiyo mambo na morals na at least ku appreciate this person pia ina ako na family, ni mtu pia respect, ni mama ya mtu, ni baba ya mtu for example.
Yeah.
So kuita maid maid ni kama umemshusha kabisa. I feel like because nowadays hata ukiangalia they are called house managers.
Exactly.
Oh.
Wamepewa tu rank kidogo, so hadi ina
I prefer, mimi naona iko ni sawa.
House manage house managers.
Yes, house manager.
Okay.
So that is at least for me kukuwa na house manager ama hiyo nini sioni kama ni mbaya, kwa sababu tuseme mi na work, my wife pia na work.
Mhm.
Asubuhi the way mi nataka kuamka kujiprepare, yeye naye pia anataka kujiprepare. Nataka kwenda job, yeye anataka kwenda job.
Yeah.
So there is no need ni burden kabisa.
Yeah.
Then jioni tukirudi, yeye naye amechoka, mimi nimechoka.
Yeah.
If we have that ability ya kuhire a house assistant ama nini, acha akuje, si tukifika wote tumechoka, tunapumzika, yeye atakuwa na tufanyia hapo kazi kama kupika supper, but at the same time kuna some roles ile huyu house helper afai kupita, like for example
Kama gani?
Atuambie.
making our bed, kunioshea kama nguo zangu tuseme zingine, not all the clothes, but mostly story na bedroom, hata kuosha bedroom peke yake, that
Yeah. Mhm.
Okay.
is
Anaweza tufanya, anaweza
Okay.
no,
tufanya.
Okay, let me just cut you off kidogo.
no, no, for me
Uh-huh.
Let
For you.
for me for me yeah, baki as in kama ni bedroom, that is the role of my wife.
me
Kila kitu ya bedroom, kwenda kuosha na ku make the beds and all those.
Let me
Hiyo ndio nini. Alafu ikifika on weekends, now that the wife atakuwa nyumbani, nani aende apumzike.
Okay.
Let the wife now do the work.
Bro, do you really know these ladies of nowadays? Or you just are you trying to reflect like the characters of our parents ama bro?
Umejua maybe Edu, umejua
No, ina depend umepata nani.
Let me tell you, hapo hivyo nyuma, Jeff amesema actually the movies that we watch reflects whatever thing that is happening in our society.
Edu nani Floki? Yeah.
Ni kioo cha jamii.
And ukiangalia hata the Nigerian movies, eh? Wewe unaona like how the house help or the house managers wanatumiwa aje.
Yeah.
Eh? Unajua hapo ndo unafaa kuanza kulearn. Juu tuseme okay, niko na huyo house manager anaishi kwangu. She does all the responsibility, kufua, kuosha watoto, nini nini, everything hadi kupika. And then uko na kale kasichana kako kadogo kana grow, anaona yenyewe in this society women wakiwa na pesa they are not supposed to be sijui kufulia madem mabwana zao, unaona? Ni kitu yenye sasa atakuwa na grow akiona by the daddy hakuwa anafuliwa na mom, of which mi mwenyewe pia I'll not wash for my boyfriend, siwezi fanya ujinga kama hiyo.
Yeah. Yeah.
That's the origin of that thing. Nowadays women wanakuja, imagine siwezi fulia boyfriend wangu.
Yeah, wanasemanga by the way.
Jiulize hii kitu imetoka wapi?
Sasa inategemea umepata nani.
This girl, she grew up seeing her mom akileta the house managers, wanafua, wanapika.
Yeah.
So yeye anakuwa, she grows akijua in this our society like women are not supposed to cook for their husbands. Hafai kufulia their husbands. Kuangalia watoto hawafai kuangalia, wanafaa kuemploy other people from outside ndio take care of hao watoto wao.
Yeah.
Unaona place hizi vitu zina originate from the movies we watch, alafu zinakuja kuaffect wale watoto wenye tuko nao, unaona?
Yeah. Kabisa. Kabisa.
So ni hivyo tu.
So nikicheki
But
Employing a house manager sijui ati anaishi kwangu, it will never work on me. Ni hivyo, #Floki254.
hebu tusikie
hebu
Siwezi fanya kitu kama hiyo.
Hebu niwaulize kitu kimoja.
Eh.
Umejua conflict inaanzia wapi? Inaanzia design yenye tunasemanga ati nani women and men role yao ni gani kwa relationship? Hapo ndio sasa conflict inaanza. Role yako ni gani kwa relationship yako na dem? Na dem yeye role yake ni gani? Na kama you guys are married, kila mtu anafaa play role gani? Because umejua sasa hii wanasema pale ati kila kitu ni 50-50. 50-50. Na hii 50-50 inaletaka conflict sana because in tuseme the society maybe traditionally kila mtu alikuwa na role yake, si ndio?
Exactly.
Mwanaume alikuwa na role ya kuprovide, protect the family na provide security, unaelewa? And women, their role was to nurture, si ndio?
Exactly.
Si kabisa?
Eh.
Right now tukichekizi maneno unapata ya kwamba dem pia yes siku hizi anaweza provide, si ndio?
Exactly.
Si anaweza provide,
Juu unapata zile kazi tunafanya wao pia wanafanya.
si wanafanya?
Eh.
Si siku hizi wanaweza, siku hizi hadi dem pia wako na status, and you know men were known for status and finance, all those kind of things.
Eh.
Right now even women can access those, unaelewa? So unapata kama boy ako kwa nyumba, si ndio? Na dem ameenda kufanya kazi, ameenda kutafuta na amerudi, amepata hata wewe hujaosha vyombo, hujaosha nguo, hujapika.
Mm.
Do you think atakuona the same person again?
Sure.
Because yeye ataona ati yeye ameenda, amefanya kazi yake, ameenda akaprovide akaleta. Wewe umekaa chini, hata kuna kenye umefanya kwa nyumba, hujasafisha nyumba. Do you think this lady will see you the same person? The same person that alioa kitambo, hata kuona the same person, si ndio?
Zi.
So tukiona hizi vitu mbili, tunafaa tuone kila mtu anafaa play role yake na tunafaa tujigawe. Hii maneno ya 50-50 mimi naye nakataa.
Normally exactly hata mimi mwenyewe waga na disagree na hii kitu.
Hata hii mambo ya 50-50 mimi nakataa.
A man should provide bana. Wewe perform role yako.
Kila mtu afanye role yake.
Kama ulikuja kwangu, of course si kutoka kwangu nikakuja kwako.
Yeah. Na ikuwe ile traditionally.
Ulikuja kwangu na nikuwe mwanaume, si ndio? Bro, perform your roles.
I think
Uache kuweka ati sijui ati nimeosha watoto, si upike. Nimelipa school fee, si utalipa rent.
Yeah, hiyo naye I don't think
Bro, I can't do that. Si poa, like si poa. Let us not normalize vitu zingine.
though inafanya, though watu wengine wanafanya, but I think inaletanga a lot of conflict kwa nyumba.
Inaleta shida. Like you have no power, like huwezi, unajua shida ikitokea sasa, you have no power ya kuongea like I normally do this and this.
Inaletanga shida.
Atakwambia mimi nalipianga watoto school fee, mbona unashindwa kulipa rent? Unaona vitu kama hizo.
Ona.
Yeah.
So if it's about responsibility, wanaume, let us not normalize vitu zingine zenye tunaona zinafanyika kwa society.
Tunafaa tukuwe responsible. Kabisa. Yeah.
At least kukuwa na limit.
That's why mademu wanapewa power sana kwa hii society ya sahii, unaona? Mademu wamekuwa empowered sana. 'Cause wanasema ati what a man can do, a woman can do better.
A woman can do better.
Which sometimes nakaa chini nasema, bro, this is wrong. And
Unaona aje?
Very, very
actually these women, the modern women, leave alone our parents. Wazazi wetu walikuwa submissive, unapata, oh, baba nani imekuja, ashaleta hapo hivyo maziwa na ugali, unaona? But sahi unakuja unampata na watch, umelala kwa kitanda na watch TikTok. You are there uko njaa. Go cook, si uende upike, si uende uko njaa.
Anakwambia food iko kwa fridge.
Unaona?
Food iko kwa fridge.
So as to men, let us not normalize vitu zingine.
Food iko huko.
Eh?
Kabisa.
Let's just perform our role. Unaona? Na pia madem tushukishe kiburi. Alafu tufanye tu kitu ilikuleta, unaona? Fanya tu kitu ilikuleta.
Unaona nowadays kulingana na mimi ndio hizo mambo na kushare duties na nini.
Eh.
Ikuwe tunafanya wakati tuko wawili kwanza peke yetu sisi. Wakati tuko mimi na wewe. Sasa mostly those period wakati bado hatujapata kama watu before tupate watoto.
Okay.
So hapo at this period wakati bado tuko that na tunaifanya for the sake of love, kumbuka, na ni wakati we have that passion. Mimi wakati na feel kukusaidia huko, I help. Wakati wewe una feel kukuja kunisaidia on my side, let's do it. But that respect ikuwe kila mtu anajua line yake, in that ikifika mahali leo Jeff ukisema ah, leo si feel, ikuwe ni hapo. Alafu wakati itafika time wakati tuko na watoto sasa, the duties yake sasa irudi sasa kwake kabisa completely, kwa sababu our kids now will grow to see my dad yena anafaa kupika, my mama anafaa kupika. So anaona like kid, your son amekaa ama your daughter amekaa ameona your wife wako anakutuma ende umletee maji.
Yeah.
Anaona wife amesema, ameambia dada enda apike, enda warm food. So unaona they grow to see that kind of nini. Alafu pia that's why nimesema hizi vitu zifanyike mkiwa nyinyi wawili. Imagine leo si tumekuja kwako Jeff.
Yeah.
Tumekuja, mimi nimekuja, mimi na Paul.
Yeah.
Tumefika hapo kwako, wife wako pia amekaa chini, si tumeingia. Yeye amekaa tu chini. Ametugotea tu, ama si tumefika tumemgotea, but amekaa hapo.
Yeah.
Aje welcome hata kusema tukutupea hata maji ama nini. Yeye amekaa tu hapo mpaka ati inafika mahali mpaka Jeff amwambie si uletee nini maji.
Imagine, sasa unamwambia.
Hiyo naye kwangi picha vizuri.
Ama inafika mahali inabidi wewe mwenyewe unaamka, ama ukimwambia hivi anakwambia si uende tu wasaidie.
That's why I'm telling you.
Sasa inabidi ati wewe utoke hapo uamke uende ulete, ama ati wewe umeenda kuja kutusavia food. Yeye amekwambia si unaweza enda kuchukua pale babe. Enda unaweza waletea. As in, ikifika food pia inabidi mpaka wewe mwenyewe umeenda kuleta huko juu unamjua hezi yaka nini. Imagine mimi na nani Paul tukitoka hapo tutasema aje?
Vibaya sana.
That's why Jeff, I'm telling you,
Umeshapoteza ile dignity yako ya zamani.
Kabisa, kabisa.
there is this one thing I've talked about.
Ishapotea.
Let us not normalize certain things, unaona? Tuache kusikia vitu zinafanyika kwa hii society ya saa hii and then we normalize. Unajua the moment unainormalize, that's how unainature, ina grow, na itakuwa kitu yenye haitai change.
Na grow.
Yeah.
Unaona?
Yeah.
Unaona venye sasa hii mademu wameanza kukua empowered sana.
Yeah.
Maboy child wanapitia mengi lakini wanakuwa ignored, unaona?
Yeah.
Wanasema a man should not cry hata kama anapitia nini, acha tu ajikaze.
Yeah.
Lakini tuseme tu sasa usikie sijui kuna kadem fulani tu kuna shida pahali. Utaona tu madem like organizations mingi tu zimejitokeza hapo wanataka kusaidia madem. Madem like madem wanapitia shida the same. So bana, let us not normalize certain things. Kama ni responsibility za kufanya kwa nyumba, perform your role as a man. And then achia mdem pia a perform her role. Exactly.
Help but isikuwe kila siku.
So ni vile kila mtu anafaa jue role yake. Yenye anaplay.
That's why kuna vitu tukianza kuongea nilikwambia kuna certain things that I don't think they will work to all men.
And directly nilijiscot nikasema to some of us. I'm always rude. Mi ni rude. Unaona? Sasa si kama iwezi work venye nataka, tuachane nayo basi.
Mwachane kabisa.
Acha ikae.
Acha ikae hivyo.
Na umejua
Acha ilale hivyo.
Because huwezi kuja kwangu, you have your own rules. Na umekuja kwangu, unajua, remember, the big word there, umekuja kwangu. And then kwangu, nalipa rent kwangu.
Amekuja ako kwako.
And then you coming up with your own new rules kwangu.
But Floki, for you to get that full control, tafuta hii kitu.
Bro, lazima utafute ganji.
Kuwa na do. Ukishakuwa na do, you have power.
Lazima kuna na hiyo
And exactly in the next episode we'll be talking about history ya pesa. So make sure stay tuned manze.
Kuwa na do.
Hiyo story ya ganji manze, story ya kwa
Ukitaka hiyo.
Kabisa, hiyo mambo ya pesa lazima tuongee.
relationship, story ya ganji. Next episode is coming out. Make sure una check in hapo hivyo.
Na umejua nini? Make sure umetune in kwa hiyo next episode. Tunaongelea kuhusu hiyo do. Manzi, manake mambo ya do inaletanga shida kwa relationship sana sana, si ndio?
Do kwa relationship.
Manze, inaleta shida.
Tumezicheki inaletanga shida kwa relationship, especially kama mwanaume hana pesa. Kila kitu umelose. Manake tulisema pale mwanzo ya kwamba men are known for their status, status zako.
Do ndio kila kitu.
Hiyo ndio kenye umejulikana nayo.
Exactly.
The moment you may lose, no one will notice you anyway, si ndio?
Ukisha lose your dignity manze.
Imeenda. So make sure in our next episode we'll be talking about that. Anyway, Floki, this one is going direct to you.
Exactly.
Umejua tunaongelea kuhusu maneno lakini hatuguzangi hii part. Umejua right now vile ulisema tuna deal na empowered women, si ndio? How can you deal with this woman mwenye anaenda kwa job na anarudi? Yeye anafaa play role yake gani kwa hiyo relationship?
Like anaenda
Yeye mnaenda na yeye, mnatoka na yeye, mnaenda kazi, alafu mnarudi pamoja.
job. So unakumbuka nikikwambiaje kuna tofauti ya kuwa na housemaid na house help. Okay, according to me. Sisemi according to watu wenye wanasikiza. According to me, kuna a very big difference between a housemaid and a house help. Okay. Unajua house help ni house manager. Au unaweza wa rank hapo hivyo. Because maid ni hao watu like, okay, my own understanding.
Okay.
Msicomment vibaya anyway.
Yeah.
How like maid, housemaid ni tuseme ni tu kale kadem mama kaboi tu kamekotwa ushago. Kakuwa kaletwa hapa akaambiwa, you know what? Utakuwa unafunguanga hiyo gate, unanifagilia hapa hivi kwa hii hapa hivi kwa ground inakuwa safi, and then you go mop my room.
Yeah.
Ukisha mop my room, you make sure you arrange everything. Unaona? And then nyumba yako iko hapo kando. And then now the house help or the house manager is now like they are professionals, unaona?
Yeah.
You employ someone mwenye anajua, like ana understand diet kwanza, the first of all diet ana understand vizuri, ana understand like okay, kwa hii ground nikikuwa employed hapa, these are some of the roles that nafaa kufanya.
Yeah.
Sifai kuwa like ati I'm slashing sijui nafanya nini. My work actually ni kukupikia best diet for your health. Secondly, I'll be taking care of your children, unaona? Nitakuwa naangalia like wako shule safe. Nitakuwa na drive every day. Wako shule sawa. And then narudi, I come and arrange the house venye nafaa. Arrange your room, arrange your clothes. Kama ni kesho maybe you have a meeting tomorrow. Na arrange nguo zako na kwambia, you know what? Hizi ndio nguo zenye utakuwa unavaa. Kesho uko na event fulani fulani, hizi masaa. Sasa si umekam ku understand like a difference between a housemaid and a house help or the house manager.
Okay.
Like a house manager ana play these roles professionally. Unaelewa sasa? Hope me understand. That was according to
Edu,
I have a different take on that,
me.
Edu,
but
That was according to me.
Edu, kuna cha kusema? I mean, this lady that unaenda naye kazini alafu mnarudi pamoja. Yeye anafaa play role gani? Because hiyo ndio inaleta confusion.
Exactly, sijasema hiyo point. Sijasema hiyo point. I was still explaining hiyo story ya hao watu wawili.
Okay.
Now, your role as a wife. Tukifika kwa nyumba, automatically siku hizi manyumba za saizi zinakuwa na shower, si ndio?
Yeah.
Okay, unafaa enda niletee towel safi. Unaniletea towel safi.
hapo sasa.
Unanitafutia nguo fulani safi, unaniwekea hapo, unaenda unaniservia food. Unaona? Si utapata washapika food. So si responsibility ya yule house help kuniservia na kuniletea. You go serve me hata kama umechoka.
Go serve food.
Umesema hata kama amechoka.
Hata kama amechoka, enda tu serve hiyo food uniletee. Unaona? I should feel your services, like nafaa ku appreciate yenyewe. I have a good wife. Unaona? Unaleta food, tunakaa hapo hivyo. Tunakula wote wawili. After hapo unaniambia, "You know what, babe? Enda upige shower, nguo zako nishakuwekea hapo safi." Umesikia hiyo role?
Nimesikia.
Eh, ebu angalia another role. Make sure watoto, like, have they done their assignments? Wametoka shule safe? Who is sick kati yao? Hiyo sasa si responsibility ya ile house help. Hii sasa ni responsibility ya mom, the mom herself, unaona? Role nyingine ni gani? Just kuensure tu I'm safe, man.
Lakini si wanasemanga ati hizo ni traditional roles, hawezi fanya hivyo sahi.
Bro, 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 that's why nakwambia, acha nikwambie, acha kubelieve kwa vitu zenye society ya sahii inafanya.
Si wanasema hizo ni traditional roles.
Hizi ndio vitu zinatupotosha, unaona? Kila mtu unapata mademu ameenda hivi, mademu ameenda hivi. Unaona? So nilikwambia don't normalize certain things. Let them play their role.
Yeah, kwa vile ilikuwa.
Eh, itafika time atakwambia, "Imagine mi siwezi beba mimba. Imagine siwezi. Tafuta tu mtu mwingine huko nje basi."
Akubebe
Ama tuende, inaitwa aje? Kuna hii ya carrying your sperm.
Oh, tuende tuzipeleke pale.
Sijui nini, alafu sijui incubator, sijui whatever. Kuna time itafika.
Yeah.
Yeah.
Edu,
Kuna time itafika. Just give it time. Hebu acha Edu atuambie yeye alikuwa anasema.
Edu, demu umetoka naye kazi, umekuja kwa nyumba, umefika. Anafaa play role gani?
Kwanza for me nita understand kwanza she is also a human. Yeye ametoka job au sijui changamoto ile amepitia huko pia. Maybe mambo imekuwa tough kwake huko. But akishafika kwa nyumba, of course tuta relax after kutoka job, ni ku relax kidogo. Then at that point, hii part penye Floki amesema hapo nitakubaliana naye kidogo. Unaona hapo pale ya food ndio the nini anaweza pika, but to serve, let the wife do the serving. Wife ndiye akuwa na serve. Yeye ndiye atakuja nini watoto afanyishe, kama ni kuwafanyisha homework, kuwalisha at that time ni that the role of the wife. But sasa on weekend na prefer mimi mwenyewe nataka kula food ile amenipikia. Yeye ndio nataka kuona akikaa na watoto the whole day. Sisi, in fact, the both of us, food na kila kitu. Acha nani aende apumzike sasa. Yeye anaweza enda atembee naye kama ni church ama ni nini, apige shughuli yake.
Shughuli zake tu, Tu.
Nataka sasa kuenjoy hata mimi naye the food from my wife na nini. Alafu siku zingine wakati pia kama tumetoka mapema, ametoka mapema, anaweza akaingia kitchen pale atupikie. Wasaidiane pale ndani, yeye akipika hii, then nini anasaidia kuoshaosha pale, hivyo hivyo, at least kukuwe na hiyo nini, but isikuwe entirely kabisa the nini anafanya job. Alafu tena yeye naye si ati anakuja tena kuchoka hapo, anakimbiza, amefika job amechoka, anakimbizana na kila kitu, ati aoshe nguo, akuja ang'ang'ane kupika, kulisha.
But Edwin, let me, like, in conclusion, nikimalizia tu, unaona, don't forget at the back of your mind kuna vitu fulani don't normalize.
Eh?
Nimekwambia let the woman play her role. Unaona ukianza leo ati, "Babe, aki umechoka, acha tu niende nichote hiyo maji nikuje nichemshe hapo hivyo. Aki babe umechoka, acha tu nivalishe hao watoto wafike shule." Unaona? Let the woman play her role.
Papa Jeff, unasema aje?
Okay, about that part, though mimi ndio niliuliza hiyo swali. Niwajibu.
Tuambie pia unafikiria nini.
Okay, this woman ni mwenye, huyu ni lady mwenye nimetoka naye kazi, tumekuja, tumeingia kwa nyumba, si ndio? First thing I would like this lady to do for me, first, kuna zile roles traditional roles zenye sisi kama wanaume tumezichukua very serious. Though hao wanawake wanasema ati hizo roles ni za our grandmothers, they cannot do it.
Outdated, zimepitwa na wakati.
Yeah, they are Zimekuwa outdated, haziwezi zikafanywa. But you know, traditionally tunakwanga, sisi wanaume tunakwanga na ile fantasy, like tumeingia kwa nyumba, like hata viatu zinatolewa, imagine.
Like you expect you like kuna tu kitu inafaa kuchange kwa hiyo nyumba, unaona?
Yeah, kuna inafaa ifanyike bana. Yani uko zile za should you go to go and shower first or unakunywa chai hot ama unafanya nini?
You should feel niko na wife.
Tunakuanga I think everyone anakuanga na hiyo fantasy, si ndio?
Like hiyo ndio sasa heshima yako.
Si ndio?
Una feeling kuna
Jeff anataka uulize, unataka Jeff anataka aambiwe kuna hii, kuna food, kuna food Na kuna food
Yeah, kuna hii na hii.
Na kuna bado
na kuna shower.
Hiyo food
Na kuna shower. Utaanza na gani? Hiyo ndio kitu Jeff anataka.
Kuna food. Na kuna food.
Alafu kuna
Na kuna food alafu shower.
Na kuna food na kuna alafu kuna shower. Okay, Though na feel watu wanatoka kazini wamechoka and pia maybe kuna trauma zingine ame go through huko kazini amecome.
So, unaanza na gani?
I think first of all, the first thing we should do, we should just talk, communicate tu kidogo, and as a woman anafaa understand bwanake or the guy vitu zenye anapenda, unaelewa? For example, mi nikikaa pale nimetoka job, though sisi wote tumechoka, but I think kuna vile nilikwambia kuna roles zingine anafaa acheze, though haezi akazifanya hiyo time, lakini kuna mtu mwenye alikuwa ameshaeka amezifanya, si ndio? Hata kama anatuletea, like I wanna feel that role ile yenye anafaa acheze zinafanywa hata kama ako kazini, unaelewa? Si ati tuko hapo, mimi nimeketi chini, yeye pia ameketi chini, ako zile za ewe enda tu lete hiyo chakula yako ukule, ama wewe enda tu uende unaweza jipikia, unaelewa? Kama hawezi akafanya hivyo, there's someone mwenye anafaa yeye afanye hiyo role, si ndio? And I should always feel that that role is being played, unaona? Every time inafaa inachezwa hiyo role, inafanywa vizuri tena sana, because the moment ata lose hiyo, this is the reality, though they don't want to accept it, the moment ataanza kulose hiyo kitu, and it happens to both men and women, the moment umeanza kulose ile role yako, this kind of person will go and look it for from someone else.
From the other person.
The moment umeanza kukuwa responsible, this woman will go and look for someone who's responsible, unaelewa? The moment the woman also ameacha zile kazi zenye anafaa kufanya to nurture, I'll go and look for someone else who can do that.
Kuna mtu ataifanya vizuri.
Na hiyo ndio ita change relationship yetu, itakuwa ile mbaya, si ndio?
Wanasemanga aje, ukisikia mbwa yako imeanza kubweka sana, ikanabweka sana, jua kuna mse fulani anamlisha vizuri.
Jua kuna Kabisa.
So you have to be very careful.
But nini mwisho mi naweza nikasema women kuna what they're different, by the way. Kuna ule mwenye it will depend ni wewe umeoa mtu mgani sasa. Kuna ule mwenye ni pride yake, ana feel fiti kabisa to serve husband wake, ata feel fiti anapenda yani kabisa, yeye anataka yeye mwenyewe ni matamanio yake, yeye ndiye akuwa anakupikia food, akuwa anakusavia, akuwa anakufanyia hizo vitu zote kama unasema ungependa kufanyiwa. There is a woman ana feel na feel ningependa sana kufanyia hii so in that unapata hata kama ndio ametoka job amechoka, but hata kwa nini yake anapenda sana ikuwe ni yeye ndiye Atafika, so hata kama amechoka bado ataingia pale kitchen, atakutengenezea, akuletea na nini kila kitu.
Yeah, yeye ndiye anafanya hiyo job.
So it will depend ni nani wewe umepata. So wakati unaenda kutafuta huku nje, wewe inategemea unatafuta nani. Mwenye utampata ndio, that is it.
Okay, guys, this was a very interesting podcast with Jeff JJ, of course, with my colleagues here. And we will be doing this on every Tuesday of the week. Tutakuwa tunakuja na new episodes zinaanguka. Of course, lazima tunazishoot direct.
Manze tunakuwa tunawadunga pale kwa community.
Direct.
Hizo mambo zinafanyika huko na hatutaki tuseme. Tutakuwa tunazisema hapa hivi.
Tunazisema tu hapa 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 tu. Tunazishoot direct.
Hapa ndio kioo ya jamii sasa.
Hakuna kuficha vitu. And Next week, next Tuesday, tutakuwa tunazileta, and also you can find them in our social media platforms.
So let's meet next Tuesday.
Tutakuwa tunazipost hapo on our TikTok at JeffJJ and of course
#Floki254.
And Edu Presenter pale TikTok still.
And of course pale kwa YouTube tutaweka kwa place moja at Milestone Photographers, zitakuwa hapo each and every episode tutakuwa tuna shoot, utakuwa unazipata hapo, unaziwatch, and you are also allowed to share them into your social media platform. So guys, let's see each other on next week Tuesday with Jeff JJ.
#Floki254.
And on top Edu Presenter, kama kawa kama K kinara kamati ya Timafisi. Tukutane next week, same place, same time.
Exactly. Bye bye. Tukutane on the next episode.